Sisi tumemuua Masihi Isa mwana wa Maryam, mtume wa Mungu. Hali hawakumuua wala hawakumsulubu, bali walibabishiwa mtu mwingine wakamdhani Nabii Isa. Na kwa hakika wale waliohitilafiana katika hakika hiyo ya kumuua Nabii Isa wamo katika shaka. Nalo jambo hilo la kusema kauawa, wao kabisa hawana yakini juu ya jambo hilo, isipokuwa wanafuata dhana tu, na kwa yakini hawakumuua.
Aha. Swali lako?
Kabla sijauliza swali, nataka niweke sawa jambo fulani ambalo katika umma huu wa Kiislamu ni aya ambayo wameitegemea sana pasina hata kuielewe ilikuwa inamaanisha nini.
Sio hiyo peke yake, ziko nyingi.
Okay.
Wataka nyingine?
Lakini ningependa kuzungumzia hii, halafu nizungumzie kidogo, halafu tuingie kwa maswali, kwa sababu umejaribu kuongea nami nipe muda kidogo tu nizungumzie hiyo aya hiyo jinsi ilivyoandikwa. Unaposoma katika kitabu cha Mathayo 2:16, hizi ni zama za utotoni, wakati Nabii Isa alipozaliwa, mfalme alipokuwa akimtafuta, Mwenyezi Mungu akamtuma malaika wake akamwambia Yusufu amchukue mtoto amwende naye mpaka Misri. Sasa mnapoleta hoja hii ya kwamba kwa sababu ya hiyo basi mnasema kwamba Nabii Isa hakuuawa, ningesema hivi, tumuulize Mungu, kwa sababu tunapomuuliza Mungu pamoja naye Isa mwenyewe wakati anapotoa unabii ni jambo lisilokanika, hata unaposoma Suratul Maida 117. Lakini kabla hapo, dakika kidogo tu, unajua maswali yatakuja mengi. Hebu tumuulize Mwenyezi Mungu anasemaje kuhusu Isa, na tuangalie kuna mambo mawili ambayo yalizungumzwa pale. Je, yalitimia namna gani? Msomaji, 3:55.
Haya.
3:55 nasema Bismillahirrahmanirrahim.
Qala Allah ya Isa inni mutawaffika wa rafi'uka ilayya.
3:55 nasema, kumbukeni Mwenyezi Mungu aliposema, ewe Isa, mimi nitakutimizia muda wako wa kuishi, hawatakuua hao maadui, na nitakuleta kwangu, na nitakutakasa na wale waliokufuru. Hawata.
Asante sana. Katika aya hiyo ni ya kwamba yamezungumziwa mambo mawili, japo Sheikh Abdallah Farsi akaweka neno kwenye mabano, ambapo unaposoma katika lugha ile mantiki hautakuta neno lolote lilikuwa katika mabano. Ni jambo ambalo Sheikh Abdallah Farsi kaliongeza. Kwa nini nasema hivyo? Kuna mambo mawili yametokea hapa, yani nitakutimizia halafu nitakuleta kwangu. Nini maana kutimizia? Kwa sababu katika lugha ya Kiarabu napata neno mutawafika warafiuka ilaya, yani nitakutimizia, yani nitakufisha. Unaposoma katika sura ya pili 240, halafu nitakuleta kwangu. Je, unapouliza je, Mwenyezi Mungu alimufisha halafu akampeleka kwake? Kwa sababu hii ni kwamba ilikuwa Mwenyezi Mungu hawezi kumpeleka Bwana Yesu mbinguni mpaka kwanza amufishe. Sasa unaposoma katika sura ya 4 158 unakuta jambo pale Mwenyezi Mungu anasema nami nitakuleta kwangu. Lakini kabla ya kumpeleka kwake, unapoenda katika Suratul Maida aya 117 inasemaje pale?
Aya, soma.
517 inasema Bismillahirrahmanirrahim, inasema 517,
Naam. 517.
sikuambia lolote ila yale ulioniamrisha, ya kwamba mwabuduni Mwenyezi Mungu Mola wangu na Mola wenu, na nilikuwa shahidi juu yao nilipokuwa nao, na uliponikamilishia muda wangu, wewe ukawa mchungaji juu yao, na wewe ni shahidi juu ya kila kitu.
Sasa hapa Nabii Isa mbele ya Mwenyezi Mungu anasema kwamba wewe uliponikamilishia muda wangu wa kuishi, nawe ukawa shahidi juu yao. Ina maana gani? Ina maana vipi ya kwamba huu ni wakati gani? Kwa sababu unakuta wakati mwenyewe alipotoa unabii katika Suratul Maryam 33, mwenyewe anatoa unabii ya kuonyesha kwamba Amani iko juu yangu siku niliyozaliwa na siku nitakayokufa. Sasa hapa akazaliwa, akafishwa, Mwenyezi Mungu akampaisha mbinguni. Sasa mbele ya Mwenyezi Mungu ndipo anatoa ushahidi huu ya kwamba sikuwaambia lolote, bali nilikuwa shahidi juu yao wa siku uliponitimizia muda wangu wa kuishi. Wazi ya kwamba Nabii Isa aliuawa na mbele ya Mwenyezi Mungu anatoa ushahidi.
Haya, umemaliza?
Nimemaliza.
Waislamu, inna lillahi, inna lillahi. Qala, alisema Nabii Isa, assalamu alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ubathu hayya. Wakati Nabii Isa ama Yesu anasema na amani iko juu yangu siku niliyozaliwa na siku nitakayokufa na siku nitakayofufuliwa kuwa hai. Alikuwa kashazaliwa ama bado?
Wakati anatoa nabii alikuwa tayari kushazaliwa na kuna siku moja.
Kashazaliwa. Sura ya 5 aya 117 umeisoma mwenyewe ama imesomwa hapo? Nabii Isa ama Yesu anasema na siku uliponikamilishia muda wangu wa kuishi.
Nimeisoma mwenyewe.
Sawa?
Ndiyo.
Wakati huo ni wakati gani?
Ni past sasa.
Wakati gani?
Wakati sasa yuko kule mbinguni, mbele mbinguni.
Kumbe niko wapi? Kumbe kwa hivyo ni siku ya
Nataka ufahamu hili.
jibu kwanza.
Angalia, yani lugha iliyotumika pale.
Haya.
Siku ulipo inamaanisha bado ama tayari.
Si tatizo. Mimi tumekubali ya kwamba hapo Yesu kasema wazi kashakufa, si hivyo?
Ndiyo.
Hiyo haina mjadala. Sasa tutaka kujua hayo maneno kasema wakati gani? Hilo ndio swali.
Kasema yuko mbinguni wakati tayari Mwenyezi Mungu alikuwa tayari amemfisha.
Wakati ambao ni wa wakati gani huo?
Ni angalia ni hivi, nataka unielewe hivi. Yeye Nabii Isa ufahamu kwanza hangeweza kupaishwa kwanza paka afishwe, kwa sababu kuna haya mambo mawili, ini mutawafika warafika wililai.
Hiyo ni part B, tutakuja huko. Hiyo ni aya ya kwanza uliyotoa sura ya 3:53. Mimi hiyo sijagusa. Huko mimi naja, we vipi? Huko mimi naja. Mimi nataka kuzungumzia hii aya sura ya Maryam sura ya 19 aya 33 na sura ya Maida sura ya 5 117.
Ndiyo.
Hiko huko nitarudi.
Sawa.
Sasa wakati Yesu anasema na uliponikamilishia muda wangu wa kuishi, mimi swali langu, je, ilikuwa ni siku ya kiyama ama itakuwa ni siku ya kiyama ama itakuwa lini?
Ya kwamba wakati anasema kule kwa anaripoti kwa Mwenyezi Mungu.
Ni wakati gani?
Kwanza tukubaliane kwamba jambo hili la 458 lilikuwa limetimia ama alikuwa bado. Kama alikuwa limetimia basi Nabii Isa alifishwa. Kama alikuwa bado hili kuna swali la kuuliza
Hujanielewa. Hujanielewa. 458 ni aya nyingine, sawa?
na kupata
Mimi sizungumzii aya hiyo, mimi nazungumzia 5:117. Naomba irudiwe ili nikikuregesha kule 3:55 na bomoa kule kwenda kubomoa kabisa. Hapa natengeneza mazingira tu.
Bismillahirrahmanirrahim.
Naam.
5:117.
Ndio. Alafu usifunge hapo, nataka nimuonyeshe kitu huyo bwana.
Bado
Yeye kaanzia 117, mimi nitamwanzia 116. Lakini kwanza anza 117.
inasema,
Naam.
sikuambia lolote ila yale ulioniamrisha.
Mpe. Anasema Yesu anamwambia Mwenyezi Mungu ya kwamba yeye hakuambia lolote ila yale uliyofanya nini?
aliyomwamrisha.
Aha, wakati huo Yesu anazungumza na Mwenyezi Mungu ni wakati gani?
Yuko mbinguni.
Ambao itakuwa ni wakati gani?
Sasa ni hivi, ukubaliane nami kwamba tunaitimiza jinsi Mwenyezi Mungu alivyosema katika 3:55 ya kwamba sahi, ngoja kidogo nataka unielewe hivi.
Kuna kitu nataka nifafanue tena alafu ndio unijibu vizuri.
Ndio. Okay, sawa sawa.
Wakati Yesu anazungumza na Mwenyezi Mungu, je, labda hili swali niliweke hivi. Wakati Yesu anazungumza na Mwenyezi Mungu ni wakati ule immediately baada ya yeye kupaishwa kwenda mbinguni ndio alianza kuzungumza naye, ama maneno hayo yatakuwa siku ya kiyama?
Ni ya kwamba Nabii Isa anapozungumza na Mwenyezi Mungu ni ya kwamba tendo la kupaishwa tayari kushatimia. Kwa nini?
Sikiliza, sawa. Sasa ni wakati ule baada ya kupaishwa kwenda mbinguni ndio alianza kuzungumza naye, ama ni siku ya kiyama?
Ni ya kwamba jambo hili ameliongea yeye na Mwenyezi Mungu, na anasema Yeye Mwenyezi Mungu alikuwa shahidi juu ya watu wake.
Wakati, hebu jibu swali Javis, wakati gani?
Naam.
Wakati baada ya kupaishwa ndio akazungumza naye, ama maneno hayo atajadiliana na Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama?
Haya amezungumza naye baada ya kupaishwa.
Haya, mpe 116 Qur'an. Sasa unaona 116, anza hapo.
116
Yeye anasema haya maneno ni baada tu kupaishwa kwenda mbinguni, tayari wakaanza kuzungumza.
nasema bismillahirrahmanirrahim.
Naam,
Nakumbukeni Mwenyezi Mungu atakaposema,
mpe. Nakumbukeni Mwenyezi Mungu.
Atakaposema future tense
Very good. Kwa hivyo ni wakati ushafika
unaokuja. Sasa hapa bado
bado, mpe. Ndio nakuua hivyo.
ewe Isa bin Maryam, je, wewe uliwaambia watu nifanyeni mimi na mama yangu kuwa waungu badala ya Mwenyezi Mungu?
Naam. Kumbe hayo maneno ni mambo yatakuja baadaye. Hayo maneno Mwenyezi Mungu anamuuliza Nabii Isa, je, uliwaambia watu wakufanye wewe na mama yako kuwa Mungu badala yangu mimi? Endelea.
Aseme Nabii
Ndio.
Isa, wewe umetakasika na kuwa na mshirika.
Safi. Umetakasika Mwenyezi Mungu, huna mshirika.
Hainijuzii mimi kusema ambayo si haki yangu kuyasema, kwa kuwa ni ya uongo.
Safi. Ndio.
Kama ningalisema bila shaka ungalijua.
Endelea.
Unayajua yaliyomo nafsini mwangu, lakini mimi siyajui yaliyomo nafsini mwako.
Maliza.
Hakika wewe ndiye ujuaye mambo ya ghaibu.
Ehe.
Sikuambia lolote ila yale ulioniamrisha, ya kwamba mwabuduni Mwenyezi Mungu, Mola wangu na Mola wenu.
Maliza. Ndio. Maliza.
Na nilikuwa shahidi juu yao nilipokuwa nao, na uliponikamilishia muda wangu, wewe ukawa mchungaji juu yao.
Ehe. Mpe hayo maneno sasa. Na uliponikamilishia muda wangu, wakati Yesu anazungumza hivyo, Qur'an tumeisoma aya 116, hayo maneno yatakuwa ama yalikuwa.
sawa sawa kulingana na 116 na 117, hizi ni hadithi mbili tofauti. Kwa nini nasema hivyo? Ngoja kidogo, ngoja kidogo.
Hebu ngojea. Hebu 116 na 117 ni habari mbili tofauti.
Kwa sababu hapa anazungumzia mambo ya kiungu ya kwamba Nabii Isa anaripoti mbele ya Mwenyezi Mungu ya kwamba je, wewe hukuwafanya wewe na mamako kuwa waungu? Sasa hapa anazungumzia mambo ya kiungu. Lakini utapoenda, unajua hatusomi Qur'ani kama gazeti.
Hiyo sawa kabisa.
Kabisa. Sasa hapa anaripoti kisa chingine, kisa cha 116 ni tofauti na kisa cha 117.
Ndio. Hebu thibitisha hilo. Mimi nakwambia kisa cha 116 kimeanza na kinaendelea mpaka 117. Wewe thibitisha ni tofauti.
Kudhibitisha kwangu tofauti ni ya kwamba wakati unaposoma 116, sikiza hapa, wacha nisome mwenyewe nikuonyeshe kwamba nionyeshe kwamba ni tofauti.
Tena ukisoma mwenyewe ndio inakumaliza kabisa. Haya.
Sikiliza. Na kumbukeni Mwenyezi Mungu atakaposema. Hii inamaanisha ni baadaye sasa, ni baadaye.
Hiyo baadaye, sawa? Baadaye. Haya.
Ewe Isa bin Maryam, je, wewe uliwaambia watu nifanyeni mimi na mama yangu kuwa waungu badala ya Mwenyezi Mungu? Sasa hapa Mwenyezi Mungu anamleta Nabii Isa hali ya kumhukumu ya kwamba je, alipokuwa katika dunia aliwaeleza watu kwamba yeye na mama yake wafanywe kama waungu. Sasa hapa anaongea jambo la kiungu la musu Nabii Isa. Sikiliza, ninaendelea.
Endelea. Mimi nakuelewa.
Aseme sasa Nabii Isa mwenyewe anajitetea sasa. Aseme Nabii Isa, wewe umetakasika na kuwa na mshirika.
Ndio.
Hainijuzi mimi kusema ambayo si haki yangu, kuyasema ya kwamba ni ya uongo.
Ndio.
Kama ningalisema bila shaka ungalijua, unayajua yaliyomo nafsini mwangu, lakini mimi siyajui yaliyo nafsini mwako.
Aha. Aha. Ndio.
Hakika wewe ndiye ujuaye mambo ya ghaibu. Sasa hapa Nabii Isa yuko wazi.
Aha. Kabisa.
Wakati Mwenyezi Mungu anajaribu kuleta madai ambapo kwamba wewe na mama yako mlifanywa miungu wakati mpo duniani, ndipo Nabii Isa hapa anajitetea kwamba mimi sikusema hiyo, na kama ningesema wewe ungejua, lakini mimi siyajua yaliyo nafsini mwako.
Nimekuelewa. Sasa endelea aya. Mimi nimekuelewa. Wewe endelea sasa.
Sasa ninapoendelea katika aya 117 inasema sikuambia lolote.
117. Hebu tulia. Anayesema sikuwaambia lolote ni nani?
Hapo Nabii Isa sasa anamwambia Mwenyezi Mungu,
Anamwambia nani? Kwa hivyo aya inaanza kusema sikuwaambia lolote, sawa?
ni sawa
Ulijuaje iwazungumza na Mwenyezi Mungu?
kwamba mimi najuaje alikuwa anazungumza na Mwenyezi Mungu?
Ndio.
Ni ya kwamba Nabii Isa akiwa kule mbinguni, kidogo, sikiza basi hii, sikiza basi, hata mpige takdiri mia hamna wasiwasi.
Takbir!
Ni ya kwamba wakati Nabii Isa alipopaishwa kule mbinguni, ilikuwa lazima aripoti kazi Mwenyezi Mungu aliyomtuma kule mbinguni.
Safi. Hebu tulia.
Naam.
Aya ya 117 inaanzaje? Rudia tena, inaanzaje?
Sikuwaambia lolote.
Tulia. Sasa mimi, hebu tuelewa nini hapa? Aya inaanza kusema sikuwaambia lolote. Swali langu kwa JVC, haya maneno sikuwaambia lolote, Yesu yuwazungumza na nani?
Anazungumza na Mwenyezi Mungu.
Sasa ulijuaje ni Mwenyezi Mungu?
Nilijuaje ni Mwenyezi Mungu? Si yuko mbele ya hukumu kule mbinguni?
Very good. Kwa hivyo aya 116 imekuonyesha wazi ya kwamba Yesu azungumza na nani?
Lakini hii ni hadithi mbili tofauti.
Lakini kotini hapa maandiko aya 116 imekuonyesha wazi ya kwamba Yesu anazungumza na nani?
Anazungumza na Mwenyezi Mungu.
Akija mtu mwingine akisema Yesu hapo alikuwa anazungumza na Yusufu, utakubali muongo?
Hawezi kubali kwa sababu
Very good. Kwa kuwa aya ya kwanza imesema kumbe Yesu alikuwa anazungumza na nani?
Na Mwenyezi Mungu.
Kwa hivyo aya ya kwanza ndio ya kwanza, hiyo ya pili ni ya pili. Huyo. Takbir! Tunarudi 355 Quran. Mpe maiki, rudia 355 Quran. Yaani wewe unataka kumuua Isa katika Quran wewe? Wacha tunalamba Qurani kidogo alafu tunaingia katika Biblia. Hapo ndio tunaenda kumchambua hapo.
355 anasema
Nyie mpelekeni msalabani, sisi tunamtoa. Sasa nyinyi mnamuua Mungu wenu, kesho mtaabudu nani? Mbona vichekesho hivi tena? Soma hiyo mwalimu.
Bismillahirrahmanirrahim.
355.
Kumbukeni Mwenyezi Mungu aliposema, Ewe Isa, mimi nitakutimizia muda wako wa kuishi, hawatakuua hao maadui, na nitakuleta kwangu, na nitakutakasa na wale waliokufuru, hawataweza kukudhuru, na nitawaweka wale waliokufuata juu ya wale waliokufuru, mpaka siku ya Kiyama.
Naam. Naam. Ndio. Naam. Ndio. Ndio. Mpe maiki. Anaomba urudie hoja yako tena hapo. Hoja yako ilikuwa nini hapo?
Hoja yangu ni ya kwamba hapa yako mambo mawili ambayo yamejitanguliza mbele.
Naam. Ndio.
Jambo la kwanza ni kuuliwa, jambo la pili kupelekwa mbinguni. Ndio maana nikasema hapa kuna ini mutawafika warafika ilaya, ni ya kwamba,
Warafiuka ila, sio ilaya. Wewe tulia, sio warafika ila. Kama hujui kusoma Kiarabu,
lakini si umeelewa.
mimi naelewa, lakini unajua tatizo nini? Tatizo Kiarabu ni lugha nyingine mzuri. Alafu Kiarabu ukibadilisha neno moja ama herufi moja unaleta maana nyingine. Katika Suratul Yasin sura 36 maneno ya mwisho mwisho Mwenyezi Mungu anasema huwal khallaq. Mwenyezi Mungu ni muumba. Ile ni khae. Khae huwa ina kitone. Ukitoa kitone inakuwa halak, maana yake kinyozi. Utasema Mwenyezi Mungu kinyozi, hapo itakuwa kichekesho. Kwa hivyo lugha ya Kiarabu ukibadilisha baadhi ya maneno tu pale unabadilisha mtihani.
Kwa hivyo baada ya ilaya nisemeje?
We, sasa ilaya hapo utatafsiri wewe.
Wewe unifundishe sasa.
Kama hujui kutamka ile pronunciation, matamshi yanakuwa mazito. Sasa wewe silimu, mimi nikufundishe.
Hamna kusilimu mtu hapa, sikukwambia.
Sasa inni mutawafika warafiuka ilayya, sawa?
Naam.
Mimi hebu tulete vile unavyotaka wewe. Mimi nitakufisha.
Sivyo navyotaka mimi kulingana ilivyoandikwa.
Mimi, tusilete mimi nitakutimizia muda wako wa kuishi.
Halafu
Tulete vile unavyotaka. Mimi nitakufisha kisha nitakuleta kwangu, sawa?
kwangu. Naam.
Kwa hivyo kufisha unavyosema wewe ni nini?
Ni tendo la kwanza ambalo linatangulia ambalo ni kufa.
Ni kufa, eh?
Naam.
Aya, tuulize Qur'an. 3 660 Qur'an, mpe mic. Kufisha. Tunatafsiri kufisha.
660
Nenda 61.
nasema Bismillahirrahmanirrahim.
661.
Naye ndiye mwenye kushinda aliye juu.
6
661.
60.
Bismillahirrahmanirrahim. Naye ndiye anayekufisheni, anayekutieni usingizi.
Ndiyo. Mpe. Qur'an inasema naye ndiye anayefanya nini?
Anayekufisheni hapa imeelezwa kutia usingizi.
Kufisha ni nini umesema? Usitafsiri hivyo, tafsiri vile unavyotaka wewe sasa.
Sivyo navyotaka mimi. Navyotaka mimi ni hivi, sikiza.
Aha.
Unajua unaposoma sura ya pili 240 nasemaje? Hebu asome. Kwa sababu hapa
Mwanzo tusiende huko, tumalize hapo. Mimi nimetoa aya, naomba tuichambue. Qur'an inasema naye ndiye anayekufanya nini?
anayekutia usingizi ni kufisha,
Ambaye ni kufanya nini? Kwa hivyo kufisha pia unaweza sema mtu kafa, kumbe kafanya nini?
katiwa usingizi.
Kumbe kalala.
Naam.
Kwa hivyo mimi nikisema Yesu kule kati ya usingizi kisha Mungu akamnyanyua, itakuwa ni makosa
Una ushahidi gani mbele ya Mwenyezi Mungu? Kwa sababu labda Mwenyezi Mungu kama amejaribu kulifafanua kidogo, no, nafanya hivi.
hiyo? Labda ondoa. Mimi ushahidi nimetoa.
No, na hata mimi ushahidi nimetoa.
Wewe umetoa ya kwamba Isa kafishwa kisha kanyanyuliwa.
Naam.
Hujatoa ya kwamba kufishwa huku ni kufa. Mimi nimetoa kufishwa huku ni kufanya nini?
Na nikakwambia kwamba nimeshindwa kutoa ushahidi wa kufisha kukufa.
Asa toa.
Sura ya pili 240.
Mpe asome. Mimi nilijua utaenda hapo ndio ushakuua hapo. Yaani mimi nakuvuta wewe waja tu.
240. Bismillahirrahmanirrahim.
Naam.
Nasema 2:240 kwa wale wenye kuandika. Inasema,
Naam.
na wale waliofishwa wanaokufa miongoni mwenu
Ndio. Ndio.
na wakawacha mayatima, wakawacha wake wawahusie,
Ehe. Anataka hapo juu, rudia tena hapo mwanzo. Rudia vizuri kabisa alafu umpe mic.
na wale waliofishwa, yani waliokufa.
Ehe. Haya, mpe.
Kwa hivyo tumelipata hili neno kufishwa, kumbe ni kufa.
Aha, na tumelipata kumbe kule kufishwa ni kufanya nini?
Kutiwa usingizi.
Kwa hivyo neno moja linaweza kuwa na maana zaidi ya mbili.
Zaidi ya mbili.
Sawa hapo eh? Sasa Isa kufishwa kwake ilikuwa ni usingizi ama ilikuwa ni kuuawa msalabani?
Ama alikuwa ni kufa. Hapo sasa.
Hapo sasa 3:55, rudia. Hiyo hiyo inajibu.
3:55 sema,
Ndiyo. Sasa kufishwa ya Yesu ilikuwa ni ya kulala ama kufa? 3:55.
kumbukeni habari hii.
Ndiyo.
Kumbukeni Mwenyezi Mungu aliposema, ewe Isa, mimi nitakutimizia muda wako wa kuishi, hawatakuua hao maadui.
Ndiyo. Safi. Endelea. Mpe. Kumbe hatafanywa nini?
Ndio nikakwambia katika hiyo ya hawatakuwa, angalia lile neno limewekwa in bracket.
Very good. Hapo ndio mimi nataka uje.
Sawa?
Kwa hivyo in bracket ina maana Sheikh Abdallah Farsi ameongezea, amekosea.
Ameongezea halimo katika lugha ya mantiki.
Aha. Ajui eh? Ayampe maiki. Mwalimu, fungua Biblia.
Naam.
Tunaangalia in bracket sasa. Yohana 8:1. Unaruka maji, unaruka maji, unakanyaga matope.
Yohana 8:1.
8:1 Yohana.
8:1 Yohana inasema kwa wale wenye kuandika 8:1, kitabu ni cha John 8:1 inasema 8:1,
Naam. Tunacheza in bracket sasa hapa. Naam. 8:1 Yohana, fanya yaani nyie mnamwangika msalabani. Hata wana nyimbo yao wanaimba, wanasemaje? Wanasema kwamba Pilato akawauliza, nimtendeje mtu huyu? Na Wayuda wakamjibu, na asulubiwe. Alipokuwa msalabani alifadhaika sana, akasema Eloi Eloi lama sabakitani, yani Mungu wangu Mungu wangu mbona umeniacha? Saa 6 ilipofika Yesu alikata roho, nayo nuru ikatoweka, pakawa na giza nene. Alipokuwa msalabani alifadhaika sana, akasema Eloi Eloi lama sabakitani, yani Mungu wangu Mungu wangu mbona umeniacha? Ding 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 ding. Utadhani wako peponi eh? Wanaimba vizuri, utadhani wako peponi wewe. Hey. Mungu amwe Yesu. Soma hiyo. 8, umeingia kwenye in bracket mwenyewe. 8:1 Yohana.
walikwenda kila mtu nyumbani kwake, naye Yesu akaenda mpaka mlima wa Mizeituni.
Ndio. Ndio.
Hata asubuhi kulipokucha, akaingia tena hekaluni, na watu wote wakamwendea, naye akaketi akawa akiwafundisha.
Safi. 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 Ndio.
Waandishi na Mafarisayo wakamletea mwanamke aliyefumaniwa katika uzinzi.
Mpe. Hii historia unaijua?
Ninaijua ni ya kweli.
Ni kweli ni ya uongo? Mpe. Mwalimu, angalia 8:1 hapo juu kuna nini?
8:1 mpaka 8:11 kwenye bracket.
Mpe. Vipi hapo?
Wacha nikueleze sasa.
Aeleza.
Ni ya kwamba unapokuta maneno ambayo yamewekwa mabano ndani ya Biblia imefafanua zaidi ya neno lionjo mfano mzuri.
Takbir!
Ndio, ipige hata mara 100. Mfano mzuri, unapoenda katika sura ya 4 Yohana 25 unakuta kuna neno Kristo limewekwa mabano, lakini pale nje limeelezewa neno Masihi.
So neno ambalo liko ndani haliwezi kwenda tofauti na neno ambalo liko nje. Sasa hapa ili kwamba Mwenyezi Mungu anapolizungumzia neno kufisha, halafu pale anakana, sasa utaelewa namna gani? Huku anazungumzia kufisha, huku anasema hawakuwa, tunasema lile.
Wacha hiyo.
Naam.
Tatizo lako wewe unataka kupanda gari na hujui inaenda wapi.
Naam.
Wacha hiyo. Katika Qur'ani utaona neno moja lakini linafafanua zaidi ya mara moja. Nakupa mfano. Kuna kitu nataka nikueleweshe kisha tuendelee.
Naam. Ndio.
Umma maana yake nini?
Umma ni yeza kumaanisha yani mkusanyiko ama kama vile sema umatan Muhammad, yani lile umma ndio nimesema hivyo hivyo.
Wa watu. Umma ndo umesema vile vile watu. Kwa hivyo umma ni nini?
Umma ni mkusanyiko.
Unajua maana nyingine ya umma? Unajua?
Umma pengine watu ambao wanaongea lugha moja.
Aya, je, maana nyingine ya umma?
Pengine huko uongezee, lakini ni kile ambao unazungumza mimi labda wewe uongezee.
Unajua, wajua kama hujui sema sijui. Unajua hujui?
Yale nimezungumzia, kama pengine ya kuongezea ongezea
Aya 12:45 Qur'an. 12:45.
12:45 Al-Karimu nasema kwa wale wenye kuandika 12:45, Bismillahirrahmanirrahim, inasema hapo akasema 12:45, hapo akasema yule aliyokoka katika wale wafungwa wawili, na akakumbuka sasa maagizo ya Nabii Yusufu.
Naam. Naam. Mpe. Hapo katika tafsiri umeona neno umma?
katika hiyo 45.
Ndio, umeona?
Hapo akasema yule aliyeokoka katika wale wafungwa
Ndio. Endelea. Ndio.
wawili na kukumbuka sasa maagizo ya Nabii Yusufu. Baada ya muda mrefu akasema
Je, neno umma umeliona?
umma
Hakuna eh?
hakuna
Hakuna. Haya, katika lugha ya Kiarabu neno umma lipo ama hakuna?
umma liko
Liko eh? Kwa hivyo umma liko, lakini katika tafsiri imekuja ni kipindi muda
muda fulani lakini pia jinsi lilivyoelezwa unakuta yani linamaanisha sawa, hakuna utofauti pale.
mrefu. Limemaanisha sawa eh? Very good. Kwa hivyo umma kulingana na sentensi iliyokuja pale, umma imetafsiriwa pale ni kipindi,
Kipindi kirefu
lakini hiyo Qur'ani tungekupa wewe ufasiri pale ungeweka umma tafsiri yake ni wa
watu
takbir. Hiyo ya kwanza. Mbili, mpe tena 4:101 Qur'an. Na kufasiri sasa. Sasa nakuonyesha Qur'an inavyofasiriwa sasa. Kwa sababu lazima ufasiri kilugha na istilah, yani kisheria.
401 401.
4:101.
Bismillahirrahmanirrahim.
Hizi ni salamu tu, alafu tunarudi kwenye Biblia. Yesu kafa hakufa?
Na mnaposafiri katika ardhi, si vibaya kwenu kama mkifupisha sala.
Ndio. Mpe. Qur'ani nasema na mnaposafiri katika ardhi si vibaya kwenu kufanya nini?
kufupisha sala,
Aya, unajua Kiarabu imesemaje hapo?
si useme kwa sababu wewe pia ni lugha yako
Aya inasema wa idha darabtum fil ardi. Tafsiri ikafasiriwa na mnaposafiri katika ardhi. Neno limetumika hapa ama lililosarifiwa ni neno dharaba. Dharaba unajua maana yake nini?
sijui
Ni fi'lu madhi. Waislam, dharaba maana yake nini? Umesikia? Ni nini?
Lakini cha muhimu zaidi unajua
Mwanzo tusaidiane. Unajua ningetafsiri mimi ungesema mimi naongopea. Tusaidiane, kuna kitu nataka nikufundishe ndani ya Qur'an, ufasiri wa Qur'an. Dharaba, Waislamu wamesema maana yake nini? Aya, Waislamu, dharaba maana yake nini? Umesikia maana yake nini? Hajasikia.
unajua ni hivi.
Paka usikie.
Mimi kule ambako unazungumzia sijapinga, lakini kile ambapo pengine kuna kitu ambacho unapaswa kunifahamu.
La la la, hebu ngoja nikutolee mic kwanza.
Naam.
Ngoja nikutolee ndio nikufunze vizuri. Manake wewe hutaki ile tata tata. Wewe unataka twende twende. Dharaba maana yake nini?
Amesemaje? Amepiga.
Amepiga. Tafsiri ya aya iliyofasiriwa pale, Allah anasema wa idha dharabtum fil ardi, ameandika na mtakapopiga katika ardhi au mtakaposafiri katika ardhi.
Mtakaposafiri katika ardhi.
Kwa hivyo aliyefasiri amekosea.
Kama ameleta maana ambayo ni sawa ya kueleweka pale hajakosea.
Very good.
Lakini kile ilikuwa nakuuliza nasema mimi ni hivi.
Unaweza sema serikali iko na mkono mrefu, sawa?
Ndiyo.
Maana yake nini?
Maana yake ya kwamba za kutenda jambo yani inatumia sheria zake.
Inna lillahi. Yani hapa Waislamu tuna kazi sisi wadri. Yani tutafundisha Quran, tutafundisha Biblia, tutafundisha lugha, tutafundisha misemo, misamiati, zote tunafundisha. Rafiki yangu 3:55 Qur'an imeshasema wazi ya kwamba inni mutawafika wa rafi'uka ilayya, mimi nitakutimizia muda wako wa kuishi. Tayari imeshasema ya kwamba hawatakuwa hao maadui. Ukileta hoja into bracket ya kwamba huyo amefasiri ameongezea, mimi nitakupa aya nyingi katika Biblia pia vile vile kuna mabano ama hamna?
Yamo mabano, lakini
Very good. Kama yamo, umesema vizuri, mabano huwa yanaelezea maneno ili yanafafanua maneno ambayo kwamba yaliyopita, sawa?
naam.
Vile vile katika Qur'ani tumeona mabano. Mabano hayo pia mimi nakwambia yanafafanua maneno yaliyopita. Sasa unabisha nini?
Ndio nikasema hivi, kumbe kama maneno ambayo yako mabano yanaelezea neno lililo nje ambayo lipate kuelekewa zaidi, na Mwenyezi Mungu anasema hapa nitakufisha, na amezungumzia neno la kufisha na kumrekesha kwake, na alafu pale mbele kunaonekana kwamba hawakumua. Sasa inaleta usawa gani?
Kwamba hawakumua bimaana hawakumshika, hawakumkamata wala kumtundika msalabani, kwa sababu msalaba ni chombo cha laana. Yani anayesulubiwa huwa kalaaniwa na Mungu. Unakubali, unakataa?
Kulingana na Torati ni hivyo,
Very good. Sasa nyinyi kama mnakubali Yesu kasulubiwa, ina maana kalaaniwa na nani?
yani alifanywa, yani sisi ambao tulikuwa tunafaa kupata hiyo laana, sasa yeye akatubebea.
Very good. Aliyebeba laana nani?
Yesu.
Yesu. Anataka kutoa acting hapa. Hebu naomba vijana wawili waje hapa haraka. Njooni mara moja. Watu wawili tu. Njoo wewe na mwingine. Yuko wapi? Na huyu haya njoo. Haleta mzigo. Sasa huu ni mzigo nimebeba hapa, tuseme mada ya kulevya. Natoa mfano. Msije mkaita polisi hapo Islam. Nimetoa mfano, hizi ni CD hizi. Natoa. Sasa wakati natembea, wewe shika mkoba. Mimi ni polisi, sawa eh? Huu mkoba ni wa huyu. Sawa eh?
Naam.
Haya, kisha akachukua mkoba akampatia huyu amshikie. Amempatia nani amshikie?
Amampatie yule mwenzake amshikie.
Huyu ameenda zake chooni. Nenda chooni sasa, nataka keti.
Ndio. Naam.
Kaenda chooni kukojoa huyo. Mimi polisi nikatokezea nikamshika huyu. Na hii nani ataenda jela?
Si utakamata huyo.
Nitakamata eh?
Naam.
Kwa sababu yeye ndio mwenye nini?
Ndio mwenyewe mzigo.
Yesu kabeba nini? Madhambi, sawa?
Kabeba dhambi zetu.
Nyinyi hamtaenda jahannam, anaenda jahannam nani?
Si hivyo kwa sababu hii. Si hivyo kwa sababu hii. Unanipa
Takbir! Waislamu, mvua inapita tu hii. Ah, jamani, hapa lazima aeleweshwe huyu. Nyie mnasema wazi ya kwamba nyinyi, yani Mkristo atongoze yeye, akubaliwe yeye, kupendwa apendwe yeye, kuzini azini yeye, raha asikie yeye, madhambi abebe Yesu. Inna lillahi. 24:16 Kumbukumbu, soma, fanya haraka wewe. 24:16. No, hii inaongezeka hii. She tukate. Haya, she anasema tukate. Tuingie ndani. 24:16 tukate she. Tupumzike kidogo inshallah. Alafu tuendelee. Haya, tuendelee. Ilikuwa tumefika wapi? 24:16 Kumbukumbu.
24:16 Kumbukumbu la Torati nasema, mababa wasiuawe kwa ajili ya watoto wao,
Ndio. Mpe maiki. Biblia inasema mababa wasiuawe kwa ajili ya nani?
kwa ajili ya watoto wao,
Mpe tena maiki.
wala watoto wasiuawe kwa ajili ya baba zao.
Ndio. Maliza.
Kila
Kila mtu safi
mtu na auawe kwa ajili ya dhambi yake mwenyewe.
mpe. Kila mtu auawe kwa ajili ya nini?
ya dhambi yake mwenyewe.
Kwa hivyo kama alikufa kwa Yesu, Yesu kafa kwa ajili ya dhambi yake mwenyewe.
4:12 Matendo.
Mpe asome. Naenda kwenye 4:12.
4:12 Matendo nasema 4:12 kitabu cha Matendo.
Inasema 4:12 kitabu ni cha Matendo ya Mitume. Wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo.
Ndio.
Basi walipoona ujasiri wa Petro na Yohana.
Ndio. Na kuwajua ni watu wasiokuwa na elimu.
Tosha hapo. Unajua
Huko kuna vitu huko mbele. Mimi namalizia.
sawa, lakini
Petro na Yohana ni watu ambao hawana elimu, hawajui.
unajua kile nilikuwa nazungumzia ni gani? Ni ya kwamba wakati ulipotoa kwamba watoto wasiuawe kwa ajili ya mababa zao na baba zao wasiuawe kwa ajili ya watoto wao, na kila mtu atoe kwa ajili ya dhambi yake, ni ya kwamba hamna mwanadamu yeyote chini ya mbingu ambaye angeweza kumwokoa mwingine.
Ndio. Ndio.
Lakini kifo cha Yesu ni tofauti. Hiki kilikuja kuokoa wote, unaposoma katika 27:27 Mathayo,
Mimi sijauliza hivyo. Mimi nimeuliza hivi.
na
Biblia inasema ya kwamba kila mtu auawe kwa ajili ya nini?
ya dhambi yake,
Kwa hivyo hakuna kudai ya kuwa eti Yesu kaja kafa kwa ajili ya kina nani?
ya kwamba hiyo ni tofauti, kwa sababu sasa unaposema hivyo kwamba kila mtu anakufa kwa dhambi yake, je, unako aya kwamba Yesu amefanya dhambi ili kwamba anapokufa huwa amekufa kwa dhambi yake?
Aya, wacha tumuulize Yesu. Wacha tumuulize Yesu mwenyewe.
Naam, ulikufa
Wewe Yesu, je, utakufa kwa ajili ya watu wengine? Mpe maiki 8:21 Yohana. Tumuulize Yesu. Yesu ndo anamaliza utata.
8:21 John
8:21, fanya haraka.
sema, basi akawaambia tena, mimi naondoka, nanyi mtanitafuta,
Ndiyo. Yesu anasema mimi naondoka nanyi mtanitafuta. Maliza.
nanyi mtakufa katika dhambi yenu.
Mpe. Yesu anasema nyinyi mtakufa katika madhambi.
katika dhambi zako, kwa sababu yale
Mpe tena maiki amalize. Sababu
Mimi niendako ninyi hamwezi kuja.
mpe. Yesu anasema mahali anapoenda nyinyi hamwezi.
kwenda
Tena akasema mtakufa katika dhambi.
zenu.
Wapi aya Yesu anasema mimi nitakufa kwa ajili yenu? Toa.
Oh, unasema nikupe aya kwamba Yesu amekufa kwa ajili ya dhambi zetu.
Sio Yesu amekufa, mimi nimekupa. Yesu anasema mtakufa, mtakufa kwa ajili ya dhambi zenu wenyewe. Wewe nipe. Yesu anasema mimi nitawafia kwa ajili ya madhambi yenu. Toa. I need a verse in the Bible, please.
Haya, twende pale katika 27:27 tutafute pale, kwa sababu sema tutafute kitabu cha Mathayo.
Kitabu gani? Haisemi hivyo, ushakufa. Hiyo haisemi hivyo. Hiyo inasema nao askari waliwali wakamchukua Yesu ndani ya behewa, nayo ndio Pretoria, wakamvika vazi. Soma hiyo.
Ndipo askari waliwali wakamchukua Yesu ndani ya Praitorio, wakamkusanyikia kikosi kizima.
Sasa mpe maiki huyo, mimi sitaki hiyo, mimi naijua hiyo. Mimi nataka aya kama nilivyotoa mimi. Yesu anasema mtakufa katika dhambi zenu. Yesu anasema wewe toa. Yesu anasema mimi nitawafia kwa ajili ya dhambi zenu. I need a verse in the Bible. Hiyo naijua.
Nikupe aya. Yesu anasema nitakufa kwa ajili yenu, si ndivyo?
Ndiyo, toa.
Twende Yohana 1:29.
Soma nyingine hiyo.
1:29 John.
Wewe wafanya mchezo. Waislamu, tulia kidogo. Wakati ushe anafungua ile aya, Waislamu nataka nizungumze na nyinyi kitu kimoja. Hebu shehe niachie mimi mwavuli. Wallahi Waislamu nataka niwazungumzie nyinyi kitu kimoja hapa. Leo tunavyoona hii dalili, kukinyesha zaidi mmoja mmoja ataanza kuondoka hapa. Kweli si kweli? Mmoja mmoja atatafuta kwenye gari anaingia, mwingine anatafuta uchochoro anaenda. Kwa hivyo tunawaombea ndugu zangu Waislamu ili paka muhadhara paka Jumapili. Tuko paka Jumapili. No. Sheikh Mazinge, zile darsa ambazo umealikwa usije ukasahau, maana si unaelewa darasa zenyewe, misikiti yenyewe ni ipi. Usije ukasahau Sheikh. Sheikh anasema tuko mpaka Jumapili, kaongeza sasa. Na ilikuwa tumalize Ijumaa hapa twende zetu safari. Sheikh anaelekea na ndege, anaelekea Mwanza kwa muhadhara mkubwa, lakini inshallah la kulli hal, maadamu yeye kasema na Waislamu tuko nao pamoja, inshallah hakuna neno, tutaendelea nao. Sheikh, shika mwavuli wako. Shika mwavuli wako. Sasa wewe Sheikh Mazinge, wewe ndio utazungumza nao hawa, kwa sababu utaratibu wetu ulikuwa mpaka Ijumaa, sasa wewe unaendelea mpaka Jumapili. Hebu zungumza nao inshallah.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waislamu wanaosema muhadhara uishe kesho kutwa, mkono juu. Wanaosema muhadhara mwisho kesho kutwa wainue mkono. Wanaosema uishe Jumapili, mkono juu. Haya, tumepita. Hebu mpe maiki huyo kwanza nimsikilize huyo. Huyu unapata naye tabu huyu. Habari yako?
Nzuri sana kabisa.
Mzima wewe? Unasema Yesu kafanyeje?
Kafa msalabani.
Sikiliza, tarehe ngapi ilikuwa? We Mohamed, sikiliza huko. Haya, tupe tarehe aliyekufa Yesu. Maana wewe si baba yake. Umekuja kutangaza kifo cha mwanao. Hebu subiri, subiri.
Unasema
Wewe ndio umemzaa Yesu, umekuja kutangaza msiba hapa kwamba mwanao kafa. Tuambie sasa, tarehe gani aliyekufa Yesu? Mimi sitaki kuzunguka, naomba tarehe. Kama hakuna sema hakuna.
nitakujibu.
Naomba aya kwenye Biblia tarehe aliyekufa Yesu.
Asante sana. 3:5 kitabu cha Methali.
3:5 hakuna tarehe ya Yesu bwana.
Ni ya kwamba mbona nataka nikujibu?
Sikiliza ninavyokuuliza. Mimi nakuuliza maswali.
Naam.
Nakuuliza maswali kabisa.
Ndiyo.
Unaona, binadamu yoyote, baba yako, mama, nani, marais wakubwa wakubwa duniani wakifa, watu wanajua kwamba fulani kafa tarehe fulani.
Naam.
Kweli si kweli?
Ndiyo. Ndiyo. Ni kweli Yesu kafa.
Kweli eh? Unasema nani kafa? Safi kabisa.
Naam.
Tarehe ngapi?
Hamna tarehe imetajwa ndani ya Biblia.
Hamna tarehe. Sawa.
Naam.
We ni mzazi wake Yesu? We ni mzazi wake Yesu?
Mimi si mzazi wake Yesu,
Safi. Yesu alikuwa na mama, alikuwa hana?
alikuwa naye.
Wapi mama yake Yesu kwenye Biblia anasema mwanangu kafa? Haya, toa hilo andiko.
Ilikuwa si lazima mamake Mariamu atangaze kifo cha mwanawe, unasikia?
Safi kabisa. Aliyebeba mimba ya Yesu kati ya wewe na Mariamu nani?
Mariamu
Mariamu. Mwenye uchungu na Yesu ni nani?
mamake.
Mama yake. Wapi katangaza mwanaye kafa ili watu wakazike?
Kifo cha Mariamu cha Yesu ilikuwa si lazima Mariamu akitangaza.
Sio lazima.
Kwa sababu gani? Nasema hivi
Sawa, tuna cancel hiyo. Katika Ukristo kuua inaruhusiwa?
Hairuhusiwi,
Mungu anaruhusu kuua.
haruhusu.
Sasa lete andiko, Mungu anatangaza kifo cha Yesu, wamekombolewa watu.
Hata hivi unaposoma katika 6:8 kitabu cha Isaya, Mwenyezi Mungu anapanga jinsi ya kwenda kumwokoa mwanadamu.
Haya sasa sikiliza.
Sasa kule kumwokoa mwanadamu lazima ni hivi.
Subiri kwanza.
Naam,
We na Biblia tumfuate nani?
Fate Biblia.
3:7 Waibrania. 3:7 Waibrania. Wewe unakuja kuongopa hapa. Wewe una Yesu kafa mwanao yule. Mlisoma naye shule wapi?
3:7 Waebrania ninasema inasema
Inasemaje? Yeye siku hizo za mwili wake alimtolea yule awezaye kumuokoa. 5:7, 5:7 Waebrania.
5:7 hiyo inasema 5:7, yeye katika hizo siku za mwili wake aliweza kumtolea yule awezaye kumwokoa na kumtoa katika mauti, maombi na dua pamoja na kulia sana na machozi, akasikilizwa kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu.
Safi. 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 Kwa sababu mpe aliosikilizwa wakati anataka kufa akaomba asife kwa kuwa ni mcha Mungu. Nani?
Tujaribu kuweka Kiswahili mzuri.
Jibu swali, jibu swali.
Lakini nasema hivi ya kwamba tujaribu kuweka Kiswahili mzuri.
Ehe.
Anasema yule aliweze kunitoa katika mauti, inamaanisha alikuwa yupo ndo akatolewa mabari, kwa sababu hapa anazungumzia hali ya kwamba alitolewa katika mauti. Unapomtoa mtu katika maji, inamaanisha alikuwa katika maji.
Subiri kwanza. Unapoambiwa umetolewa kwenye umauti manake hujafa.
Katika, lazima elewe hilo neno lililotumika pale katika.
Katika maana yake ulikuwa wewe uko katika safari, lakini Mungu akakutoa katika mauti. Ina maana akakuondoa katika kifo.
We una aya inayodai kwamba Yesu hakufa msalabani ndani ya Biblia.
Very good, very good. Si umeona sasa? Wewe unafanya mchezo, mimi nitaikosa hiyo.
Ndio hiyo. Aya itoe.
10 na 15:18 Matendo ya Mitume.
15:18 Matendo inasema 15:18,
Wakorinto wa kwanza. Wakorinto wa kwanza 15 anzia 13. Mimi nitakosa aya.
15:13,
Mimi nitakosa aya. Na huyo naye anafanyeje? Haya, karibu. Inna lillahi, msiba wako leo umefika. Unakuja unachechemea hapo. Wakorinto wa kwanza 15:8.
15:8, 15:18 inasema, na hapo wao nao waliolala katika Kristo.
15:18. Wewe anzia 13.
15:13, lakini kama hakuna kiama ya wafu, Kristo naye hakufufuka.
Safi. Mpe maiki. Biblia inasema lakini kama hakuna kiama ya wafu,
Kristo naye hakufufuka.
mpe maiki sasa. Maliza.
Tena kama Kristo hakufufuka, basi kuhubiri kwetu ni bure na imani yetu ni bure.
Mpe. Mpe. Kwa hiyo imani yenu na kuhubiri kwenu ni nini?
Haujaelewa, nakwambia kama mbona
Jibu swali kwanza. Subiri kwanza. Jibu Biblia inavyosema. Wewe ndio utanielewesha.
na
Kama Yesu hakufufuka, imani yenu ni nini?
kwa sababu tunazungumzia nini mambo ya kiyama? Kama hatuamini kiyama, na kila mtu anaamini kiyama ni ufufuo, nakwambia kama hatuamini basi Yesu hakufufuka.
Very good. Safi. Kwa hiyo kiama watu ndio watafufuliwa, sawa?
Ndio, ndio.
Kwa hiyo hakuna kiama cha kufufuka mtu mmoja, sawa?
Yeye ndio.
Jibu kwanza, jibu swali.
Naam, naam.
Kwa hiyo kiama watu watafanyeje?
43:61 Qur'an.
Jibu kwanza, usinipe, subiri kwanza, tunaenda kwenye Biblia.
Na kujibu. Naam. Naam.
Kwa hiyo kiama ndio watu watafanyeje?
Watafufuliwa.
Kwa hiyo kabla ya kiama hakuna mtu kufanyeje?
Si Yesu kwanza alituonyesha mfano, kwa sababu si wewe ulisoma 11:29 ya kwamba tujifunze kwa Yesu. Sasa ilibidi Yesu afufuke ndio tujue kwamba na sisi tutafufuliwa.
Safi kabisa, safi kabisa. Mimi wala sina matatizo na wewe. Kwa hiyo Yesu alikufa akafanyeje?
Akafufuka.
Safi. Anayeua kati ya Mungu na binadamu ni nani?
Mwanadamu anaua, Mungu pia anaua.
Very good. Kama Mungu hataki utakufa.
Hufi.
Hufi. Yesu ni binadamu, ni Mungu?
Inategemea na mzungumzia wakati gani.
Jibu swali nalokuuliza.
Naam.
Jibu swali. Yesu ni binadamu, ni Mungu?
Kwa mujibu wa hali ya kifo ni binadamu.
Ni binadamu.
Naam.
Kwa hiyo alipokuwa anakufa alikuwa binadamu.
Ndio.
Safi kabisa. Alitolewa roho na nani?
Wewe Mazinge na maswali ya kukatakata ambayo wakati mwingine shida kujibu.
Takbir! Ndio maana nikakwambia hivi, sikiliza nikwambie sasa, mpango wa kufa Yesu duniani haupo.
Naam. Kwa Waislamu, lakini umetoa ushahidi?
Na kwa Wakristo. Very good. Kanisani wanasema kila mtu anabeba furushi lake mwenyewe.
Ndio.
Kweli si kweli?
Ni kweli.
Kweli.
Ndio.
Furushi gani alibeba Yesu na furushi gani mnabeba wenyewe?
Furushi aliyobeba Yesu ni dhambi ya mimi na wewe, ili kwamba tuweze kupata msamaha.
Very good, very good. Ili ufiwe dhambi, maana yake lazima utende dhambi, sawa?
Ndio.
Safi. Wewe umefiwa dhambi na nani?
Na Yesu
Safi. Toka Yesu alikufa miaka mingapi imepita?
mingi.
2000.
Ndio hivyo.
Safi.
Naam.
Ni dhambi gani wewe uliyetenda miaka 2000 iliyopita mpaka Yesu akaja kukufia?
Dhambi alionifia Yesu ni ile ambayo Mwenyezi Mungu alimwambia Adam na Hawa, siku utakapofanya hivi utakufa hakika. Sasa tukawa tumepata kifo cha umilele.
Sasa
Alipokuja. Naam.
lete andiko kwamba wanadamu wanarithi dhambi kutoka kwa Adamu.
Twende katika Yohana wa kwanza 3:23.
Yohana wa kwanza 3:23.
Rumi, nenda Rumi 3:23.
3:23. Aya, soma 3:23 Rumi. 3:23. Kifo cha Yesu wala sio ishu, wala sio mada.
3:23 Roma inasema 3:23 kwa wale wenye kuandika.
Babu wote wametenda dhambi.
Fanya haraka.
Inasema kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu, wanahesabiwa haki bure kwa neema yake kwa njia ya ukombozi.
Naam. Safi. Naam. Haya, mpe. Anayesema wote wamefanya dhambi nani?
Hapo sasa
Nakuuliza sio hapo sasa. Nakuuliza huyu anayesema maana wote wamefanya dhambi.
Si ni maneno ya Mungu hapa, anasema kwa sababu wanadamu wote,
Nani? Subiri kwanza. Nani kasema?
Paulo,
Paulo. Safi kabisa. Paulo ndo anasema wanadamu wote wamefanya nini?
wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu.
Ye ni Mungu mpaka ajue wanadamu wamefanya dhambi.
Sasa Yesu ni wahai, huo ni wahai,
Umeona sasa? 3:7 Warumi hiyo hiyo. 3:7 Warumi.
Hapo juu yake nasema lakini ikiwa kweli ya Mungu imezidi kudhihiri utukufu wake kwa sababu ya uongo wangu.
Nini? Kwa sababu mpe maiki. Paulo ni nani?
uongo wa kusingiziwa huu, kwa sababu angalia ni hivi,
Kata, mpe mwenyewe. Hajasema kusingiziwa. Rudia.
Mwalimu teremka tena hapo tena ajibu.
Tunateremka chini.
Lakini ikiwa kweli ya Mungu imezidi kudhihiri utukufu wake kwa sababu ya uongo wangu,
Umeona? Maliza.
mbona mimi ningali nahukumiwa kuwa mwenye dhambi?
Kuwa ni mwenye dhambi.
Kwa nini tusiseme kama tunavyosingiziwa?
Umeona hiyo?
Na kwa wengine wanavyokaza kusema ya kwamba twasema hivyo, na tufanye mabaya yaje mema.
Naam. Ili mpe. Paulo anasema ukifanya mabaya yanakuja nini?
Anakuja mema.
Ni kweli?
Sasa kule
Jibu kwanza swali. Ni kweli ukifanya mabaya yanakuja mema?
si Adamu aliasi ndio akaja mema baada ya kukombolewa, kwa sababu unapotenda baya, unapotubia ndio unapata, ndio unaposoma katika Wakorintho wa pili 5:17 ya kwamba sasa unayasahau yale mabaya uliyoyatenda, sasa umekuwa kiumbe kipya.
Jibu swali. Jibu swali. Naam.
Naam,
Haya, mpe sasa tufanye conclusion. 32:39 Deuteronomy. Kumbukumbu la Taurati. Chomoka na hapo. Chomoka hapo. Unaniangalia na pensi yako hiyo. Chomoka hapo.
Kumbukumbu la Torati
32:39.
inasema, fahamu sasa ya kuwa naam, mimi ndiye, wala hapana Mungu mwingine ila mimi.
Naam. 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 Mpe. Huyo anasema fahamu ya kwamba hakuna Mungu ila mimi. Nani?
Mungu huyo kabisa,
Mungu mwenyewe. Msikilize huyo. Chukua maiki.
Naua mimi.
Mpe. Anayeua nani?
Mungu
Aha. Kwa hiyo Mungu ndio aliyemuua nani? Jibu swali. Kwa hiyo Mungu anasema kazi ya kuua ni ya nani?
yake,
Safi. Kwa hiyo akafanya Mungu akafanya kazi ya kumuua nani?
ili kwamba sisi tupate kuokolewa,
Very good. Kwa hiyo Mungu kamuua mwanae ili mpate kufanyeje?
tuokolewe.
Umeona hiyo? Umeona hiyo? Umeona hiyo?
Na
Kwa hiyo nyinyi mmeokolewa.
hata wewe
Nyinyi mmeokolewa baada ya kufa mwana wa nani?
wa Mungu
Umeona wapi?
msalabani,
Tarehe ngapi?
haikuandikwa.
Haikuandikwa. Haikuandikwa. 8:8 Yeremia. Haikuandikwa.
8:8 Yeremia.
Haikuandikwa.
Nasema kitabu cha Yeremia
Unaniangalia? Mimi ndio Mazinge originali. 8:8 Yeremia.
inasema, mwasemaje?
Fanya haraka wewe. Naam.
Sisi tuna akili na Torati ya Bwana tunayo pamoja nasi.
Naam. Lakini safi.
Lakini tazama, kalamu yenye uongo ya waandishi imeifanya Torati kuwa uongo.
Ehe. Mpe. Sasa sikiliza swali.
Uliza
Kwenye Biblia kuna maandishi yanasema Yesu kafanyeje?
kafa
Kafa. Yesu anasema jitieni nira yangu mjifunze kwa nani?
kwangu.
Alisemaje yeye kafa wakati kisha kufa?
Yaani amesemaje? Inakuwaje kasema yeye kafa?
Sio inakuwaje? Alisemaje yeye kafa wakati kisha kufa?
Maswali ya mzunguko, wakati mwingine majaribu ya kwamba akasemaje wakati kisha kufa. Kwa hivyo inamaanisha labda tuangalie unabii.
Yesu anasema jitieni nira yangu, sawa.
Mjifunze kwangu.
Ili kujua matendo yote yanayotendeka na Bwana Yesu lazima tujifundishe kwa nani?
Kwa Yesu.
Safi. Aliyesema Yesu kafa nani wakati Yesu hajasema
Ye mwenyewe katangulia kusema hilo, na hata siye peke yake, hata unabii pia unasema hivyo kwamba ilikuwa nifike wakati Yesu afe.
kwamba?
Unaposoma katika Isaya 53 teremuka,
Very good, sawa kabisa. 12:37 Mathayo. Mimi mpaka nimalize hii mada ndio niongee na Waislamu, na wallahi naimaliza.
12:37. Fanya haraka wewe.
12:37 inasema 12:37 Mathayo anasema
Fanya haraka wewe. 37. Sawa.
inasema 12:37, kwa kuwa kwa maneno yako utahesabiwa haki,
Safi.
na kwa maneno yako utahukumiwa.
Utahesabiwa. Endelea. 38.
Hapo baadhi ya waandishi na Mafarisayo wakamjibu wakasema, Mwalimu, twataka kuona ishara kwako.
Safi. Naam. Mpe maiki. Yesu, waandishi na wanafunzi walivyosikia Yesu anataka kufa, wakasema wanataka kuona kwa Yesu nini?
Ishara.
Ishara. Ishara hiyo ikitimia, wajue Yesu kafanyeje?
Kafa.
Kafa. Chukua maiki, endelea.
Inasema akajibu akawaambia, kizazi kibaya na cha zinaa kinatafuta ishara, wala hakitapewa ishara ila ishara ya nabii Yona.
Nini? Ila mpe. Anasema kizazi kibaya cha zinaa chatafuta ishara, lakini ishara atakayopewa kizazi hiki cha zinaa ni ishara ya nabii nani?
Yona.
Mpe maiki, maliza.
Kwani kama vile Yona alivyokuwa siku tatu mchana na usiku katika tumbo la nyangumi, hivyo ndivyo mwana wa Adamu atakavyokuwa siku tatu mchana na usiku katika moyo wa nchi.
Safi. Mpe maiki. Ishara hiyo umeijua?
Naijua mzuri sana.
Umeijua eh? Kwa hiyo ishara ya kifo chake Yesu ametupeleka kwa nabii nani?
Kwa Nabii Yona
Wakati kamezwa na nini?
na nyangumi hakufa, la samaki tatu
Alikufa kwenye tumbo la nini? Siku ngapi? Kwa hiyo ishara hiyo ndio ya nani?
ya Yesu.
Ambaye hatofanyeje?
Ni hivi sasa, alikuwa anamaanisha hivi,
Jibu kwanza swali, jibu kwanza swali, jibu kwa subiri.
ndio nakujibu hivyo.
Mimi nataka ujibu tumalize.
Naam,
Yesu anasema nyinyi hamwezi kupewa ishara, ila ishara yangu mtapewa kama ya nabii nani?
isipokuwa ya Nabii Yona
Alivyokaa kwenye tumbo la nini?
la samaki tatu akafa.
Siku ngapi? Akafa. Alikufa eh?
Yona hakufa
Very good. Na Yesu anasema ishara yake kama nani?
ya Yona.
Ambaye hakufanyeje?
Sasa alikuwa anamaanisha zile siku tatu.
Jibu kwanza, subiri kwanza.
Sasa sina kujibu, sikiza.
Ambaye hakufanyeje?
Siku tatu Yona akawa tumboni la samaki, na Yesu pia siku tatu akawa ndani ya kaburi. Alikuwa anamaanisha hivi, kuingia na kutoka kwa siku tatu.
Tulia kwanza, hebu tulia wewe. Moyo wa nchi sio kaburini.
Wapi basi?
Subiri. Yesu anasema akachukua kidole chake akaandika juu ya nchi.
Ndiyo moyo wa nchi,
Pale Wayahudi walipomwendea wakampelekea mwanamke, wakasema wanawake kama hawa kwa Musa walitakiwa wapige mawe kwa sababu wamezini.
ndiyo
Akaandika kidole chake juu ya nini?
ya ardhi,
Kwa hiyo juu ya nchi.
ndio hiyo.
Sawa.
Na
Kwa hiyo juu ya nchi sio ndani ya nini?
kwa mujibu wa hiyo, tupe moyo wa nchi mwanzo, usituambie juu ya nchi. Unajua hapa nimeongelewa.
Sisi subiri kwanza.
Naam, wapi?
Unaposikia moyo wa nchi, sisi tuko katika moyo wa nchi, isipokuwa kuna wengine wako katika moyo wa ardhi. Kuna vitu viwili tofauti. Walio hai wako katika moyo wa nchi, waliokufa wako katika moyo wa nini?
Toa ushahidi.
Ushahidi gani? Yesu anasema hamtopata ishara kama ya nabii nani?
Yona
Ambaye alikaa katika tumbo la nyangumi usiku mingapi?
mitatu.
Na mimi ndivyo nitavyokuwa usiku mitatu katika moyo wa nini?
Sasa tupe sasa hiyo siku tatu kwenye moyo wa nchi, na utueleze moyo wa nchi ni wapi?
Nini sasa? Yesu alipotaka kukamatwa alikwenda akajificha.
Sijakataa huko.
Hujakataa, hujakataa.
Naam.
Sasa turudi kwenye ishara. Nabii Yona alikufa.
Hakufa
Yesu anasema ishara yake kama nani?
Nabii Yona.
Ambaye hakufanyeje?
Nabii Yona hakufa.
Umeona sasa tunamaliza. Sasa tunatoa kitu kimoja cha mwisho ili wewe utuambie kabisa. Yesu anasema Baba, ile kazi ulionipa nimemaliza. Walikuwa wako ukanipa mimi, sawa.
Naam.
Kwa hiyo Yesu alivyokuja duniani kabla hajafa, kazi yote alikuwa kafanyeje?
Ilikuwa ni ya Mungu.
Ilikuwa na kamaliza kazi ya nani?
Kaimaliza kazi ya Mungu sana.
Sasa waambie Waislamu na Wakristo waliohudhuria hapa, kufa kwa Yesu kulikuwa ni overtime au nini?
Sawa sawa. Kufa kwa Yesu Kama tunavyosoma katika Warumi 3:23 ya kwamba baada ya ulimwengu kuingia katika dhambi, na unaposoma katika 8:40 ni kwamba mshahara wa dhambi ni mauti. Ilibidi sasa Yesu aweze kuilipia ile dhambi mauti. Kuilipia ile dhambi mauti ilibidi afe ili aweze kumkomboa mwanadamu.
Sawa kabisa, sawa kabisa. Kwa hiyo Yesu aliwafia wale ambao wametenda dhambi.
Naam kabisa.
Safi. Wale waliyekufa kabla Yesu hajafa msalabani waliondolewa na nani dhambi zao?
Asante sana. Ukaniambia wale waliokufa kabla na kujibu.
Jibu kwanza swali. Jibu kwanza swali.
Naam.
Yesu amekuja kuwafia dhambi waliotenda nini?
Dhambi
Wakati anakufa msalabani, watu wengine walikuwa washakufa bado.
walikuwa washakufa.
Very good. Aliwafia nani wakati yeye kaja nyuma?
10:1 wa Korintho wa kwanza.
Haya, soma sasa. Si unaona unavyokwenda, tunaelewana sasa eh? Tunaelewana. Tukimaliza umpe na huyo.
10:1 Korintho wa kwanza inasema, kwa wale wenye kuandika 10:1 inasema, kwa maana ndugu zangu, sipendi mkose kufahamu ya kuwa baba zetu walikuwa wote chini ya wingu, wote wakapita kati ya bahari, wote wakabatizwa wawe wa Musa katika wingu na katika bahari.
Endelea.
Endelee. Inasema wote wakala chakula kile cha roho, wote wakanywa kinywaji kile kile cha roho, kwa maana walinywea mwamba wa roho uliofuata, na mwamba ule uliokuwa ni Kristo.
Sasa hii ni kisa cha wana wa Israeli wakati Yesu alikuwa bado hajafanyika mwili. So wakati ule walikuwa wanasamehewa dhambi kulingana na mfumo wa sheria ambao Mwenyezi Mungu alikuwa ameutoa. Mfano huu unaposoma katika Mambo ya Walawi 5:6. Nafikiri unanipata hapo.
Nakusikia.
Kwa hivyo wale wanyama walikuwa wanachinjwa, wanadamu pata kusamehewa damu, wanyama wote walikuwa wanamwelekea Yesu. Kwa hivyo Yesu alikuwako tangu hapo,
Aya, mpe huyo 21 Luka. Tumalize. Wewe una lolote wewe? Wewe una lolote? Hamsamehewi mpaka Mungu afe. Si maneno ya uongo hayo. Unaona Waislamu wako kwenye Ramadhani hapa wanahitaji msamaha bila yoyote kufa, kwa msamaha wa Allah tu, kwamba yule kafunga kati sheria zangu na msamehe dhambi, kwa msamaha wa Allah tu. Soma hiyo 21.
21 inasema, ikawa siku moja alipokuwa akiwafundisha watu hekaluni na kuihubiri habari njema, wakuu wa makuhani na waandishi pamoja na wazee walimtokea ghafla, wakamwambia wakisema, tuambie, unatenda mambo hayo kwa mamlaka gani?
Naam. Safi. Naam.
Tena ni nani aliyekupa mamlaka hii? Akajibu akawaambia, nami nitawauliza ninyi neno moja. Niambieni, ubatizo wa Yohana, je, ulitoka mbinguni au kwa wanadamu?
Aya, mpe jibu hiyo. Si ulisema Wanaisraeli walibatizwa? Sasa Yesu anasema naye anataka kuulize, ubatizo huo wa Yohana ulitoka kwa wanadamu au mbinguni?
ulitoka mbinguni.
Andiko. Usicheke.
Na kujibu jinsi Yesu alivyo, kwa sababu ni hivi kwamba Yesu pale
Unacheka. Andiko. Nataka andiko, ubatizo wa Yohana ulitoka mbinguni. Mimi sitaki tena matatizo. Yesu anasema na mimi nikuulizeni, mnabatizwa?
naam.
Si umetoa andiko la kubatizwa? Yesu anasema niambieni, ubatizo huo mnaobatizwa umetoka mbinguni au kwa wanadamu? Wewe umesema umetoka mbinguni.
Sasa mimi nimejibu, lakini pale hawakujibu.
Hawakujibu. Kwa hiyo wewe umewazidi akili.
Hawakujibu Kwa sababu waliona wakijibu hivi watu watawaangalia, wanajua kwamba yule Yohana ni nabii
Kwa hiyo wewe umejibu, kwa hiyo umejibu kwamba ubatizo wa Yesu umetoka wapi?
kutoka mbinguni.
Umetoka mbinguni. Haya, sheria za Mungu unazijua? Sheria za Mungu ziko ngapi?
Sheria za Mungu ziko 10
Ubatizo umo?
hapo ndani. Hamna.
Hamna. Kwa hiyo ubatizo sio sheria ya nani?
Nani kasema tubatizwe?
Takbir!
Sini.
Na wewe jibu. Kwani wewe ukijibu ndio unasoma. Ukijibu ndio unasoma.
Nasema kwa sababu gani? Kuna mtu mmoja unaposoma katika Yohana 3:3 kamfuata Yesu anamwambia usipozaliwa mara ya pili kwa maji na Roho hautaingia katika ufalme wa mbinguni. Kwa hivyo ubatizo upo, hata Yesu mwenyewe kabatizwa.
Nasema hivi, unasemaje?
Naam.
Hebu rudia hapo mwisho nikusikilize.
Yesu kabatizwa na Yohana.
Na nani? Mungu, Yesu na Yohana, nani Mungu?
Yesu
Kwa hiyo Mungu kabatizwa na nani?
ili atupe kielelezo angalau.
Ajibu kwanza, sijauliza kielelezo. Mimi sijauliza kielelezo.
Naam.
Mimi nauliza, kwa hiyo Mungu kabatizwa na nani?
Kabatizwa na Yohana.
Kwa hiyo Mungu wenu kabatizwa na nani?
Na Yohana.
Na umesema ukibatizwa unaondolewa dhambi, sawa eh?
Lakini lake ilikuwa ni ya kielelezo.
Jibu swali kwanza, jibu kwanza swali.
Naam.
Ni sawa?
Ni sawa.
Kwa hiyo Mungu aliondolewa dhambi na nani?
Hakuna dhambi alifanya.
Kwa hiyo ina maana kwa kubatizwa huondolewi nini?
Kwa kubatizwa wanadamu tunapata ondoleo la dhambi.
Ila kwa Mungu.
Kwa Mungu alikuwa anatupatia kama kielelezo. Kwa nini? Hata Yohana alikuwa anakataa kumbatiza. Anasema hata mimi nahitaji kubatizwa na wewe mbona waja kwangu?
Si umeona sasa? Sasa waambie Waislamu aliyekuja hivi, kati ya Yohana na Mungu wako Yesu, aliyemuumba mwenzie nani?
Yesu kamumba Yohana.
Na ndio akafanyeje?
Akaja akambatiza.
Umeona, inna lillahi, inna lillahi. Haya, tunamalizia, tunafanya conclusion. Yesu alikaa tumboni,
Ona maswali madogo madogo alikaa tumboni.
ndiyo hilo, alikaa kwenye tumbo la Mariamu.
La Mariamu.
Wakati Yesu yuko tumboni, Wakristo walikuwa wanamwabudu nani?
Na mwabudu Yesu tumboni.
Ambaye yuko wapi? Mlikuwa mnasema baba yetu uliye tumboni, sawa?
Aliye mbinguni.
Ala. Muombe Mwenyezi Mungu wewe akufishe katika Uislamu. Dini ya namna hiyo sio dini. Yaani Mungu anakuja anamwambia Yohana nibatize. Acha hiyo sasa. 2:21 Yesu katairiwa. Watu wana roho mbaya, yaani inafika mpaka binadamu anamshika Mungu anamtairi. Inna lillahi, hii si balaa. Kama ndio mimi nakukatilia na kuua hapo hapo.
Najua nyinyi Waislamu vigeugeu. Juzi hapa, ngoja hivi.
Vigeugeu wa nini? Vigeugeu nani?
Juzi kaja swali hapa, wapi Yesu katahiriwa? Waislamu hawakubali kwamba Yesu, leo wewe unakiri kwamba Yesu katahiriwa.
Hebu ngoja, hebu ngoja.
Hapo vipi?
Sasa subiri.
Na
Maiki si unayo wewe? Katairiwa kutairiwa.
katahiriwa.
Kabla ya kutairiwa Mungu wako alikuwa na nini? Haya, jibu sasa. Jibu.
Hakuna andiko linaniambia kwamba kabla hajatahiriwa alikuwa ako na nini. So
10, umpe huyo maiki. 17:9 Mwanzo. 19, 17:9 Mwanzo. Unakataa, unakataa nini? Unaona mimi maandiko nayajua, wewe unataka kukwepa.
17:9 Mwanzo
17:9 hapo. Fanya haraka. Nyie watoto naomba uwaya kwanza. Naomba uwaya huu. Naomba waya mara moja. Fanya haraka wewe.
inasema 17:9 Mungu akamwambia Ibrahimu, nawe ulishike agano langu, wewe na uzao wako kwa vizazi vyao baada yako.
17:9 Mwanzo. Nini? Safi. Safi.
Hili ndilo agano langu
Safi.
utakalolishika kati ya mimi na wewe na uzao wako baada yako.
Safi. Naam.
Kila mwanamume wa kwenu atahiriwe.
Atafanyeje? Mpe. Mungu anasema kila mwanamume afanyeje?
atahiriwe.
Yesu alikuwa mwanaume mwanamke?
Alikuwa mwanaume.
Kwa mujibu wa andiko hilo itakiwa afanyeje?
Alitahiriwa
Safi. Sasa mpe huyo amalize. Fanya haraka.
Mtatahiriwa nyama ya govi yenu.
Nini? Mpe. Kwa hiyo wanaume wanatahiriwa nini?
nyama ya govi,
Kwa hiyo ili utahiriwe unaondolewa nini?
lile govi
Very good. Kwa hiyo Yesu alipotahiriwa aliondolewa nini?
katika ule mwili wa binadamu akaondolewa govi.
Aliondolewa govi. Sasa mimi ndio kwa nataka hapa. Sasa imani hiyo kwa Waislamu huipati mpaka Muislamu anakufa, kwamba Mungu anakuja duniani anatahiriwa.
Si mnajitayarishia jehanamu wenyewe?
Unasemaje?
Si mnajitayarishia moto wenyewe? Hamna shida.
Wa nini? Moto wa nini?
Moto ule wa kuwaka, wa moto usiozimika.
Wakuwaka wapi? Wakuwaka wapi?
Wataka aya.
Mimi nakufuata tu, wakuwaka wapi?
Wataka aya.
Sasa Mkristo na Muislamu anaoingia jahannam nani?
Muislamu.
Haya, mimi nakupa aya hiyo haingii, unipe wewe Mkristo anaingia peponi. Nakupa hiyo posho hiyo nakupa.
40 40 Qur'ani. Na wapeleka Waislamu peponi kwa maneno ya Allah, na wewe wapeleke Wakristo wenzio kwenye uzima wa milele. Hakuna kuangaliana. Fanya haraka.
40:40 inasema inasema kwa jina la Mwenyezi Mungu mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo.
40 40. Fanya haraka. Safi.
40:40 inasema
Naam.
inasema kwa wale wenye kuandika 40:40,
Umeikosa hiyo aya.
afanyaye ubaya atalipwa ila sawa na huo uovu wake, na afanyaye mema akiwa mwanamume au mwanamke naye ni Muislamu,
Safi. Safi. Naam. Naam. Mpe kwanza. Naye ni nani?
Ni Muislamu,
Mpe huyo. Maliza andiko.
wataingia peponi waruzukiwe humo bila hisabu.
Mpe. Mungu anasema wanaingia wapi?
wanaingia peponi.
Aya hiyo iko wazi. Sasa naomba aya, sitaki unizungushe.
Nakupa aya
Nataka mwanaume wa Kikristo na mwanamke wa Kikristo wakifanya mema wanapata uzima wa milele. Msogezee Biblia. Ukiipata mimi naritadi dakika hii.
Wathesalonike wa kwanza 4:16.
Wathesalonike, subiri. Wathesalonike siye Mungu. Wathesalonike anasoma Paulo. Fungua hiyo Biblia usome maelezo ya juu. Mimi nakuuliza Mungu, wewe unaniambia Paulo. Paulo ndio Mungu. Unaniletea mambo ya Paulo hapa. Fanya haraka ndugu yangu Wathesalonike.
Wathesalonike wa kwanza,
Soma maelezo ya juu.
waraka wa kwanza wa Paulo mtume kwa Wathesalonike.
Mpe. Huo ni waraka Paulo anawaandikia watu gani?
Wathesalonike barua
Waraka ni nini? Mimi nimekuuliza barua hapa. Sijakuuliza barua ya Wathesalonike. Nachokuuliza hivi, wapi andiko mwanaume wa Kikristo na mwanaume na mwanamke wa Kikristo wanapata uzima wa milele?
milele. Aya nakupa, lakini mimi nakupa, lakini
Sijakuuliza barua mimi. Kwanza ngoja nikuulize, barua ikiwa yako, sio yako, ukiisoma unakuwa na adabu, unakuwa huna adabu.
na adabu.
Kwa hiyo wewe kusoma barua ya Paulo kwa Wathesalonike umeifungua, huna nini?
Si hivyo, ile ni wahai.
Si hivyo nini? Waislamu takbiri, takbiri. Nani na nani anaamini Allah ndiyo Allah na ndiyo Mungu wa kweli? Mkono juu. Inua mkono, teremsha, teremsha. Anayesema hivi, mimi Mungu simpi kitu, swaumu yangu lazima ataikubali na peponi atanipeleka. Inua mkono. Hakuna, hakuna. Waislamu takbiri. Waislamu nikwambieni, nataka nikwambieni Waislamu, mimi nilikuwa nimeitwa Mwanza, kuna mkutano, lakini nimeahirisha mkutano wa Mwanza kwa sababu ya kutoa darasa hapa. Semeni inshallah. Lakini nataka niwaambieni kitu kimoja Waislamu. Waislamu mnapoambiwa mtoe, wallahi mnatoa, lakini msichoke, msichoke kupigania hii kazi ya Allah. Wallahi wa billahi wa tallahi, mimi mnapokuja hapa mnatoa hizi shilingi mbili zenu 1000, najisikia faraja. Huwa ninasoma dua hapa, namwambia Allah, tunusuru Allah, tunafanya kazi yako. Usipotuingiza sisi peponi ya Rabbi, makafiri hawana ibada ya Rabbi, tusamee makosa yetu. Kwa sababu gani? Allah anasema intansurullaha yansurukum wa yuthabbiti akidamakum. Yoyote atakayemnusuru Allah, Mwenyezi Mungu anasema lazima atakunusuru. Na kawaida ya Allah si kusema uongo. Waislamu nakuombeni, mfuko wenu tunaendelea nao. Jana tulipata 13,000. Sheikh Muhammad akanipa mimi 2,000. Nikatoa 1,200 nikalipa ninapolala, 800 nikatumia, nikala daku. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu atakulipeni wewe, hata bila mimi kusema tu, hata ukiniona ukinipa 100 basi Mungu atakulipa. Kwa sababu gani? Napata nguvu, alafu napambana na makafiri kama hawa.
Na aya Mkristo ni kafiri, itoa.
Unayo Yuda 1:4. Waislamu takbiri, Waislamu takbiri, Waislamu takbiri.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Piga hiyo aya kwanza, Yuda 1:4.
Yuda 1:4 inasema,
Fanya haraka. Wewe unauliza Kikoi Zanzibar. Piga hiyo kwanza, 1:4 inasemaje?
nasema kwa maana kuna watu waliojiingiza kwa siri
Sikiliza, kuna watu waliojiingiza kwa siri.
Watu walioandikiwa tangu zamani hukumu hii, makafir, wabadilio neema ya Mungu wetu kuwa ufisadi, nao humkana yeye aliye peke yake Mola.
Ipi? Wanafanyeje? Halafu unaona, kwa hiyo ukimkana Mola we kafiri. Waislamu takbiri.
Allahu akbar,
Kunja ngumi, kunja ngumi Muislamu, kohoa kidogo, takbiri.
Allahu akbar.
Mmeona kompyuta hiyo? Jamaa anauliza swali, mimi natwisha, alafu naendelea. Unafanya mchezo wewe. Wewe mimi ni Allah kanipa, niombee dua nisigeuke siku moja nikawa napiga dansi kama Diamond. Diamond alikuwa anaadhini msikitini, Diamond huyu. Mungu kamtoa, yuko kwenye nyimbo. Lakini namuomba Mwenyezi Mungu mimi nife hivi hivi. Wallahi niombeeni dua, kazi ngumu hii. Kazi ngumu. Nyinyi mnaniona hapa mnaona furaha, wenzenu wananiombea dua nife. Na ishawaambia hapa afi mtu mpaka Allah atake. Nafsi yoyote haiondoki katika ardhi mpaka Mungu afanyeje? Atake. Atake. Kila anayejijua atakufa. Wote hapa tuna tiketi za kwenda akhera, lakini tarehe hazina. Na Allah alikuwa na maana yake, angekuwekea tarehe wewe ungefanya balaa. Wote hapa tuna tiketi ya kufa, watoto, kina baba, wazee, wote iko kabisa ticket for kaburini, ticket for kaburini. Lakini pale kwenye tarehe Mungu ameweka pending yake, haina wazi, anajaza mwenyewe. Sasa tarehe hiyo wewe na mimi hatuijui, inawezekana leo. Na kuomba we mja uliokaa hapa, wallahi naomba nipate watu 10, wallahi wenye kumhofu Allah. Siku ya kuondoka tarehe haijulikani, alafu hujui mizigo gani umebeba. Wallahi siku nzito sana we Muislamu wewe. Kazi tunaifanya ni nzito sana. Tungeweza sisi kupiga music, tungeweza kuimba pop music. Kule Dar es Salaam kuna watu wanaimba tu, mgambo wanaruka na kukanyagana, anaingiza mapesa. Askari wanaruka na kukanyagana. Sasa askari wanaruka, kwa nini wasikanyagane? Na ndio tabia yao. Lakini mtu anapata pesa. Lazima ndugu zanguni tuambiane kweli, tubembelezane kwa mahaba ili tukapate nusra ya Allah. Namuomba Mwenyezi Mungu, roho zote unazijua hapa ya Rabbi, tunakuomba ya Rabbi, tunatoa kwa dini yako, utusamee madhambi yetu ya Rabbi, na ukatiingize katika nyumba yako iliyokuwa tukufu. Tuseme amin. Nani wa kwanza? Hasa vijana nyinyi wa Burundi, ukikosa kuchukua DVD ya Burundi umeumia. Hiyo DVD ukiiweka tu basi mpaka saa 9 utaiangalia, maana niliwasilimisha watu kwa foleni, wanasilimishwa, alafu nyuma huko kuna jukwaa wanaenda kutairiwa, lakini sikuwaonyesha. Zihesabu ziko ngapi hizi? Haya, nakuombeni Waislamu, muadhara ukisha, hapa kuna picha kubwa la Sheikh Mazinge. Nani kwanza anasema mimi sio shehe? Mkono juu. Wote mmenipitisha. Anayesema mimi sio dokta, nimepita. Ukibisha njoo kwenye meza nikuulize swali ukajibu akhera. Haya, DVD ziko hapa inshallah, shilingi 100. Mpe maiki huyu, mpe huyu, mpe huyu. Huyu huku, huyu. Chukua maiki. Jina lako?
Ndoro.
Ndoro. Dini yako?
Mimi Mkristo.
Ni Mkristo.
Yes.
Una swali?
Na swali.
Uliza.
Nauliza, kuna maswali matatu ambayo Yesu Kristo ametupa kama Wakristo tuendelee nayo mpaka aje.
Naam. Naam.
Na sasa ikiwa hatutafanya hivyo, akija atatukuta tumekosea yale maagizo aliyoacha na tutaachwa.
Naam.
Kwa hivyo kuna maswali haya matatu. Kwanza ni ubatizo wa maji mengi, aliagiza ifanywe hivyo kote mataifani. Ya pili ni kutawadhana miguu, si kutawadha, kutawadhana miguu, ifanywe hivyo mpaka aje. Hiyo ni ibada. Tatu ni kumega mkate na kuinywa divai kama alivyoacha. Hiyo ndio maagizo matatu Wakristo wameachiwa wafanye mpaka aje. Kwa hiyo sasa hayo maagizo lazima tuyafuatilie, la sivyo hatutaingia ama hatutachukuliwa.
Kwa hiyo hiyo ndio matatizo niko nayo, nataka nijue, na kama nakosea basi niwe Muislamu hata leo.
Sawa, uko sawa sawa. Sasa swali la kwanza, mkate tumeambiwa tuumege, sawa?
Ndio.
Mkate ni mwili wa nani?
Kwa Yesu.
Safi. Mwenzio dakika 10 alivyomaliza alisema Yesu ni Mungu, ni sawa?
Sawa kabisa.
Sawa. Kwa hiyo unapokula mkate ina maana unamla nani?
Mwili wa Yesu.
Kwa hiyo unamla Mungu wako.
Haijatoa na tafsiri bado.
Wewe hebu sikiliza kwanza. Hebu sikiliza. Yesu siku moja alijaribiwa na Ibilisi.
Ndio.
Akamwambiwa, ikiwa ndiye mwana wa Mungu, amrisha mawe haya nisujudie. Yesu akasema mtu aishi kwa nini?
Kwa mkate.
Umeona? Kwa hiyo mkate sio lazima. X. Tunaenda la pili. Mkate, mtu aishi kwa mkate, tunaweka a big X.
Kidogo.
Subiri kwanza. Subiri kwanza. Tunaenda ubatizo. Wewe na Yesu nani zaidi?
Mimi na Yesu. Hii maagizo nimepewa.
Wewe na Yesu nani?
Nasema enendeni ulimwenguni kote mkaihubiri injili kwa kila kiumbe, atakayeamini na kubatizwa ataokoka.
Safi.
Yes.
Anawatuma wanafunzi 10 na ngapi?
11.
Ndio waliokubatiza.
Injili hii ilikuwa ihubiriwe, haijalala bado.
Jibu swali. Jibu kwanza.
Allahu Akbar.
Jubi, Allahu Akbar unasema hapo. Wewe Mohamed, wewe umemsikiza Njoro?
Ni lugha hiyo, hiyo ni lugha.
Kasema Allahu Akbar.
Hiyo ni lugha ya kweli.
Ni kweli.
Kwani si kweli?
Nasema hivi, Yesu akaja kwao, Yesu akaja kwao 11.
Naam? Hiyo ni Kiarabu. Ndio.
Akawaambia nimepewa mamlaka yote mbinguni na wapi?
Ndio. Na duniani
Anaambia enendeni katika mataifa yote, mkafanyeje?
kidogo wahubiri injili.
Mkawabatize. Sawa?
Ndio.
Kwa hiyo wanaopewa mamlaka ya kubatiza ni kina nani?
Wanafunzi na moja.
10 na ngapi ndio waliyekubatiza?
Hebu kidogo kwanza.
Kidogo hiyo
Kuna mambo fulani amezungumza kama akasema na injili hii sharti ihubiriwe kote kama ushahidi.
Haya sasa subiri.
Ndio injili hii lazima ihubiriwe kote.
Wewe rafiki yako anakutaka Mohamed. Ngoja msikilize Mohamed sasa. Anasema huyo Njoro namtaka Mohamed.
Assalamu alaikum.